Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki.
Mbona kama ile siku ya leo ni ngumu sana. Na ukija kuangalia bi mkubwa naye katoka. Kasafiri. Na pale nilipo nina njaa hatari. Na bi mkubwa akiwa hayupo nakimbilia kwa mjomba. Mjomba yeye nishazinguana naye. Anafikiria mimi nishakula hela yake. Sasa mimi nafanyaje? Ila ngoja nikahangaike mtaani. Kinachopatikana nitakula. Maana wenyewe wanasemaga mguu wa kutoka mtume kwa kuombea. Na mtembea bure sio sawa na mkaa bure.
Hey, jirani, habari?
Ah, safi.
Karibu tule.
Ah, asante jirani.
Karibu.
Ah, nashukuru bwana.
Karibu hata uje utie suna.
Suna. Hamna bwana, mimi jirani tayari mimi. Au basi sawa, ngoja nije kutia suna hata maji. Ah, jirani kumbe maji ya baridi?
Eh, ni baridi.
Sawa, naona kuna jua kali, kwa hiyo lazima unywe maji ya baridi bwana jirani. Ah, nashukuru.
Haya, karibu tena eh.
Da, sawa, ngoja kwa nikatembee tembee kwa niangalie nini mji na unaendaje.
Ah! Ah! Simu inaita nani tena napiga muda huu man? Kabla hujapokea simu kwanza lamba lips. Yaani lamba lips kama vile wasanii wale ambao wanaimba bongo flavor. Au sio bwana? Waje katakataga lips muda mwingine ngoja wajingate kwenye show afu yala naumia, yala najingata. Okay. Tunawaigaiga tu namna hiyo. Ukiwa na hela lazima uwaige watu wenye hela zao. Sasa mimi silambi lips nangata ulimi. Mama Hamza. Dada yangu mimi Mama Hamza jamani, kila siku ya Mungu ana shida. Tangu anijue mimi sasa hivi nalelewa. Basi ukikaa kidogo tu kaka, sijapenda kula ugali na mlenda. Kwa nini ugali na mlenda? Umekuwa na nini Mama Hamza? Tangu tupo Mkongo Rufiji unakula ugali na mwage, ugali na mlenda, ugali na ngandalongo, ugali na likolo. Lakini hapo nasikia tu ugali na mlenda, kwa nini kaka fona hela sasa hivi? Eh? Yeah, what's up when man dad sister?
Niambie. Eh? Hela inatafutwa dada, umeelewa vizuri? Wewe usione mimi naelewa basi ukachukulia kitonga muda wote unapiga piga simu tu za shida shida. Kwa nini kila siku una shida wewe tu? Nimekupa hela jana, nimekwambia fungua basi kazi ya mantilie hapo, uza uza mantilie, au sio bwana? Kaa hapo machimbo mwisho hapo, uza mantilie, maisha mengine yawe rahisi kwa upande wako. Sasa kila wakati virungu tu virungu bwana. Ah, udugu lawama bwana, umeelewa vizuri? Udugu lawama dada, ukitaka kuua udugu uua udugu. Ukitaka udugu ubaki basi uweke ubaki, lakini sio kusema kila siku Mungu nikugewe wewe hela tu. Maisha sio hivyo bwana. Mimi napambana, mimi nafanya kazi ngumu ujue.
Kaka vipi? Nini? Nini? Tumbo. Hem, simama.
Yangu tumbo, bye.
Pole kakangu. Jitahidi, jitahidi unywe. Jitahidi. Jitahidi. Mungu wangu. Jitahidi kakangu. Pole pole. Kunywa kunywa.
Nafanya kazi ngumu sana mpaka hela naipata. Sipati hela kirahisi rahisi. Sawa? Nasemaje? Wewe lalamika utakavyoweza, sema kwa Nyangemba kama sikusaidii fresh. Lakini ukweli kabisa nimechoka kukusaidia, sio kila siku nakupa hela tu. Sawa? Pambana na maisha yako. Nimekugea 35 hapo jana. Anzisha msingi wa kuuza chakula mantilie, umekosa hata mantilie, uza hata miogo kaanga basi. Tafuta pale kachumbari yako ya mbilimbi na nini, au sio bwana, tia hata ndimu pilipili na nini, kila kitu fresh, au sio bwana? Lakini wewe siku kwamba anakuwa mengi bwana. Hebu subiri kidogo, kuna demo anapita. Dada samahani, mama mambo. Dada. Wewe subiri kidogo, unanichanganya bwana, unanichanganya. Mimi mwenzako navuruga bwana. Acha mapepe. Mimi tena kukusaidia wewe itashindikana. Wewe tafuta bwana mdogo mdogo tu mwenye hela zake. Kama mimi nimetafuta demu ambaye mwenye hela zake kwa Marekani na nini, wewe tafuta bwana hata kitokea South Africa haina shida. Lakini ukipata mabwana wapumbavu wasio na hela ndio hivyo, kila siku unalalamika una shida. Umeelewa vizuri? Au kama mimi nikutafutie bwana midada, nikutafutie bwana mwenye hela kwa sababu huyo nani huyo demu wangu kwa Marekani nasikia na marafiki zake walikuwa nao chuo kwa Marekani. Ushanielewa? Kwa hiyo nimwambia tu natafuta rafiki yako wote dadangu naye anataka bwana ili naye alelewe kama mimi. Utajua mwenyewe bwana, mwenye hela siku zote akataliwi udugu. Mimi ndio mtu wa kukataa udugu. Naweza nikakukataa vile vile dadangu mwenyewe nikasema tu bwana potelea mbali maisha yako utajua mwenyewe. Baadaye ukijua na shida utasema kaka mimi nina shida shida kunisaidia. Nikikugea 10,000 yote umeyasahau. Wenyewe tuna matusi. Yaani sasa hivi mimi kwenye kikao na kwa ndo mtu wa kwanza kuzungumza kwenye kikao. Hela bwana, hela matusi sana. Zamani mimi nilikuwa mtu wa mwisho ni kama punguani, sina akili. Yaani siulizi chochote kwenye kikao. Kikao kizima cha wajomba, mashangazi kikao, hakuulizi chochote. Sasa hivi nakwambia we chumvi nyingi, fungua kikao. Hela bwana, hata tu Mungu aitwe Mungu.
Pole.
Hapo tu.
Unasikia afadhali? Unasikia afadhali kweli? Niambie nini kimekusibu?
Dadangu. Yaani sijui nisemaje yani. Mimi bwana kusema kweli muda ule napita hapa. Nilikuwa nasikia njaa. Kwa hiyo naona na aibu yani kuja kula ulikuwa unanikaribisha. Ila nishajifunza kitu. Watanzania wengi sana Kwenye mambo ya vyakula wakaribishwa kwa wana aibu sana. Ila kwa mimi nijifunza. Sitoweka aibu kwenye kula.
Usijali kakaangu. Mshukuru kwanza Allah alonipa nguvu ya kunyanyuka hapa kuja huko uliko ukiwa unaugulia maumivu. Kwa hiyo pole sana kakaangu. Yaani jisikie huru kabisa, jisikie kama uko kwenu muda wote ambao tusikia njaa. Unakaribishwa uje ule, chakula kipo hata usiku, wewe njoo tu.
Sawa dadangu, naomba maji. Asante.
Haya, usijali.
Haya.
Amini kupenda maradhi na moyo ndo unaugua, ukificha ficha maradhi kifo kitakumbua.
Ah, niambie mwanangu, unaelelewa na jimama. Mwenzako mimi niko na jimama liko Marekani, ndo maana najua kuchana sana. Wanamwita nyau.
Yeah, man, vipi ndugu?
Pusi. Ya vipi manige?
Naona ndugu yangu sasa hivi mambo sio mabaya, kiatu kikubwa nini macheni.
Nipo sasa hivi na pamba na nyuka, sina shida ndogo ndogo. Na ukitaka nikukopeshe basi niambie nikukopeshe wewe sasa zaidi ya milioni 3 milioni 4, kadi inatema.
Naona dundo hapo limekolea. Dundo hilo umenunua shilingi ngapi?
Ah, hiki kiatu hiki milioni 2.5. Ukiachana hivi angalia hii godi. Tanzanite. Yaani hii peke yake ile shingoni ni milioni 6. Kwa sababu unanijua utabisha, lakini ukweli ndio kwa hivyo. Sasa hivi nalelewa na jimama liko Marekani na nini au sio bwana? Ameniambia kwamba mimi nijiandae andae wiki ijayo, saa nyingine naweza nikaenda Marekani au sio bwana? Lakini sasa hivi kanataka kama milioni 70 hivi nitumie ni nani kwamba kadi inatema. Unanidai shilingi ngapi?
Na kudai 200,000.
Lafuzi gani? Wakati nishaondoka lafuzi ilikuwa kimaskini. Lafuzi ya hela sasa hivi nasema you know what's up nigga man? Europe like this unataka shilingi ngapi man?
Utaniongezea 250,000, maana sio kwa kupendeza huku ndugu yangu.
Ah, okay. Sio 250,000 na kupiga 300,000, sitaki shida.
Wewe bwana wewe.
Alafu ndo tunaua urafiki, kila mtu anakufa na cha kwake man. Tunaua urafiki ni kwamba hataki tena kwa marafiki kwa sababu una tamaa. Yaani mtu ambaye huwezi kumsamehe, mtu ambaye umemkopesha familia yako. Weka namba zako za simu hapo kwa sababu tutembei sisi na cash money, wauni kibao mtaani kwenu nini vibaka.
Kweli mwanangu? Leo mwenyewe unajua kabisa kwenye kazi sisi hatubahatishi. Usituletee kazi tu madam kwa kazi hewa kicha wangu. Ya baridi mimi niko na baba hapa. Ya imeisha hiyo, sisi tunasogea. Poa poa. Poa mwanangu. Umaskini ndo unafanya ukipewa pesa uone kama unapendwa. Kuna mchongo umeingia kicha wangu. Tuanze tuka ubondo, unasemaje?
Huo ndio ushujaa. Ushujaa kuuza roho. Kazi yetu si kuuza roho tu, yaani mwendo wa ngaa.
Imeisha, tuondoke.
Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni. Kaa kitako nikufunze, ukishaelewa nikutunze. Kaa kitako nikufunze, ukishaelewa nikutunze.
Sasa usije ukanidanganya maana maneno mengi alafu vile
Wewe dogo dogo. Angalia usinichafue mimi na mkaa wako. Hey, kumbe mpaka sasa watu bado wanatumia mikaa kupikia eh? Ah, unajua sisi tunatumia magesi, maumeme na nini. Okay.
hela yenyewe inakuwa nani? Nirushie tu sasa hivi siondoke hapa.
Ah. Ndio hili jina limetokea Farida man.
Ah, hilo si ndio jina ambayo nimesajilia?
Ah, si namba za kwako zimeandikwa pale Farida jamani, mimi kama sio huyu basi nitoe. Nisitume.
Mimi ndo Farida.
Ah, ndio Farida, si ndio? Sema ndio mimi Farida, nitumie hiyo pesa. Kwa nini msajili na kitambulisho cha mtu mwingine? Kwani wewe huna akili ya kwenda kutafuta kitambulisho wewe mpaka ujisajilie na kitambulisho za wenzako? Ndio maana unaweza ukaitwa Farida. Ukaenda kwa wakala pale ukifika utasikia Farida umetoa shilingi ngapi? Sasa mimi sio Farida, mimi Nyau. Kumbe mnasajili vitambulisho sio vya kwenu. Badilika Farida, eti Farida Nyau. Tutawafunza hivyo hivyo, mubadilike, musajili na vitambulisho vyenu vya NIDA, sio vitambulisho vya watu wengine. Okay, Farida 300,000 kasoro 20,000, 30 ya kutolea, sawa? Okay. Ah, dada mambo. Ndio vitu vyangu unaviona? Ah, dogo, hi. Hii na huyu mwingine wa nyuma naye mzuri mzuri. Akijikanyaga na mbaka, si hela tu bwana. Ah, nimekupa hiyo hapo 300,000 kasoro 20,000. 250,000 unaonidai shilingi 30,000 ya kutolea, ushai kuona wapi man?
Na ukitaka kuuza hizo nguo zako niambie. Na sasa hivi nanunua nguo mtaani. Kama hiyo nitanunua shilingi 5,000, 6,000. Hiyo koti nitanunua 7,000, chini huko nitakuwa nimechukua hata buku jelo. I mean kwamba kofia yako hiyo unaweza ukatoa kama msaada nini, nitakujaza hata kwenye jelo pale na nini. Ukijisikia tu kuuza man, nifuate home. Ah, lakini sasa hivi siko pale. Nitakuelekeza namba zako ninazo. Let's go. Ah, let's go hii ya zamani man. Ukiwa na hela lazima upige nyingine man. When I'm talking about to follow me, you understand is kuchoma kama building sometime. I feel you no press to say yeah. Hapo mademu kila mtu chumvi nyingi, chumvi nyingi, chumvi nyingi. Small hapo karibu usiku nikuonyeshe leo nitakachokifanya. Natukana bia tupu, bia tupu. Unajua ukiwa na hela usisaidie sana ndugu. Ndugu wana nuksi. Ndugu ukimsaidia sana wanaambizana, kaka leo ana hela, kaka leo ana hela. Ushaelewa? Ndugu akikupigia simu mwambie sina kitu, sina kitu. Wanaclaimisha kwamba huna kitu man.
We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni. Kaa kitako nikufunze, ukishelewa nikutunze. Kaa kitako nikufunze, ukishelewa nikutunze. Binadamu gani naishi kama nyani, unakula mpaka shemeji mcheki usoni. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika.
Poa. Sikilizia kidogo mwanangu. Tuna dogo janja huyo hapa mwanangu kalala kama anaumwa design fulani.
Sema ni mboi. Achana naye mwanangu. Acha kuwa na roho ya huruma kama nabii wa Kawe. Potezea tangu vimeshe vyetu mwanangu.
Sasa nikwambie mwanangu, sawa bwana. Yaani wauni siku zote sio kuwa na roho ngumu tu, sawa? Kuwa na roho ngumu alafu sometimes inabidi ulegeze kichaa wangu, au sio bwana? Mimi mwenzako nina roho, sina jiwe. Acha tumpe msaada huyo bwana mdogo.
Sikia mwanangu MC, unajua unazingua. Sikia, unazingua? Mara kwanza umeenda ule mtumishi wako katuchoma hapa, unajua eh? Tukakuhurumia tunasema huyu mnetu mwamba kakosea kateleza. Unaita tena huruma, tena mara ya pili huruma. Huruma sio malezi mwanangu. Achana naye. Angalia maisha yako mwanangu.
Kuna wakati huruma inabidi iwe malezi. Alafu unaweza kushangaa kwamba siku ya mwisho muuni ndo anaenda mbinguni, alafu watu kama nyinyi mnakaa kushoto. Amini mimi siwezi kuondoka, acha nimsaidie bwana mdogo.
Ah, Masalia, ujio wangu mimi hapa unaweza kwa kushangaza na nini, ukiangalia ulitoa maabusu nikiwa nimevaa miguu kama babu, alafu sasa hivi nimekuja kama P Diddy na nini au sio bwana, au kama Chris Brown au kama Platinum Mondi au ukiangalia kama Chui Rayvanny Viva Boy, umeona utashangaa sana, lakini hela, jeuri ya pesa, umeelewa? Ila kuna kitu umenikosea sana kwa sababu wewe ni sawa ni afande polisi na nini, lakini ukiachana hivyo yote ni swaiba yangu, unajua A to Z maisha ambayo nilikuwa niko nayo before. Kwa nini sasa anakuja yule binti unamwambia kwamba kesi yangu milioni 2, anatoa milioni 2 alafu nimechukua 150,000 tu. Na nilikwambia kwa swala mazima ya kodi, alafu kama kibinadamu ungekuwa umekula kabinyao ungechukua 150,000, mambo mengine yangekwisha. Lakini sasa leo hii nakuja kwamba umechukua milioni 2, umechukua chicken nini, umechukulia fresh, lakini okay.
Hapa ni kituoni. Hapa sio kwenye jukwaa kwamba umekuja una repu nini. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja kijana.
Samahani afande, sio kulepu kulapu.
Hayo maneno ya kishujaa. Ndio maana wengi sana wenye huruma mnakufa na njaa.
Oh, ndugu wangu unaumwa nini?
Basi naumwa tumbo.
Wewe. Achana naye mwanangu, achana naye vipi kwani?
Oh, sema nini? Mimi mwanangu siwezi kwenda huko, nishakwambia. Nini mambo gani unaletea? Mimi siwezi kuondoka na kwa mtu anapata shida huyo hapo. Oh.
MC.
Wewe jikatae, nimeshajikatae mwanangu. Acha mimi nimsaidie huyu bwana mdogo. Oh, njoo mdogo, utuondoke.
Ah, basi kutegemea sura yako na roho yako tofauti kabisa, tofauti.
Amini mdogo wangu, sura sio kusema ndolo, twende mdogo wangu. Kuna wakati mwanangu huruma inabidi iwe malezi. Sawa bwana? Hakuna anaenda kuoga bichi siku zote akatumia sabuni. Mdogo wangu, nakupeleka zahanati mimi na misele yangu, au sio?
Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki.
Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba leo ninayokuambia ndio uhalisia wako jinsi maisha yako yalivyo. Hakuna mtu ambaye alizaliwa ni gaidi. Hakuna mtu alizaliwa ni teja. Hakuna mtu alizaliwa ni mwizi. Hakuna mtu alizaliwa kuwa na tabia labda za ushoga ushoga, lakini mazingira ndio yanamfanya mtu kuwa hivyo.
Sasa wewe nikikuangalia mazingira yako ya sasa hivi unakoelekea, unaenda kuwa mwanaume sio mwanaume na mwanamke sio mwanamke, yaani kuwa kama popo, yaani mtu asiyeeleweka. Ndo mazingira yako na jinsi appearance yako ilivyo.
Masalia. Masalia umeamua kunitusi sana, lakini yote kwa sababu ya pesa nilizokuwa nazo na usharobaro niliokuwa nao. Naomba nikuulize kitu. Ulishawahi kuona clip yangu mimi nipo kwenye gari nafanya chochote? Ushaona clip natembea mtandaoni mimi nipo kwenye gari? Kwa nini unaniambia mimi sio mwanaume nilikuwa sawa?
We!
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo, matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Binadamu gani naishi kama nyani, unakula mpaka shemeji mcheki usoni. Ni vyema tu ukajifunza.